Naam, nashukuru Matambo. Na hapa katika shule ya upili ya wasichana ya Moi Eldoret, basi hali ni tulivu, na kama tulivyoweza kuona ni kwamba tayari washikadau hasa kwenye sekta ya usalama wameweza kukita kambi na kuhakikisha kwamba hakuna vurugu lolote au visa vyovyote vya udanganyifu katika shule hii. Na kama nilivyoweza kuzungumza na mwalimu mkuu, amenitaarifu kwamba wanafunzi walianza vizuri mida ya saa 2 na hakuja kuwa na kisa chochote cha kuweza kututurusha ama kuwatua moyo. Wanafunzi wamejikita kambi na kuweza kuhakikisha kwamba wanajibu maswali sambamba ili kuhakikisha kwamba ifikapo mwisho wa mwaka basi watapata matokeo mazuri. Moja kwa moja, wacha tuzungumze na mwalimu mkuu aweze kutuambia hasa mlikuwa mmejiandaa vipi leo, ni siku ya aina gani kwako kama mwalimu ambaye ameweza kusubiria wanafunzi wake waanze mtihani wao siku ya leo?
Shukran. Tumengojea mtihani na leo tumefurahi sana kwa vile tumeanza mtihani. Saa 2 na dakika 15 tulianza on time. Wasichana walikuwa tayari, wako ready kabisa, wamefanya karatasi ya kwanza ya hesabu. Saa hii wako wanafanya karatasi ya pili ya kemia, walianza saa 5 unusu. Matokeo mwaka jana tulipata 9.8, mwaka huu tunaamini Mungu ya kwamba tutapata 10.5. Niko na wasichana 289 na wote wako tayari kufanya mtihani, wanaendelea vyema.
Ndio. Bi Wanaswa, wewe ukiwa mkuu wa shule hii, ni mikakati gani kabambe umeweka kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapita mtihani wao? Maanake miaka iliyopita kwa shule nyingi tu za humu nchini kulikuwa tunashuhudia kwamba kuna visa vya udanganyifu. Je, kama shule hii mlijipanga kivipi?
Jambo la kwanza, Moi Girls haijawahi kuhusika na udanganyifu. Kwa hivyo hii ni mazoea yetu, tunafanya tu mtihani vile kawaida huwa tunafanya. Mwaka jana najua hatukuwa na udanganyifu wowote. Tunaamini ya kwamba wakubwa wetu katika ministry walifanya vizuri na tunashukuru kabisa. Mwaka huu tumejikakamua, tulimaliza syllabus in good time, tuka revise kudurusu vizuri kabisa na watoto wako ready kabisa.
Labda neno lako la mwisho kwa wazazi ambao pale wanaweza kusubiria kwamba kutakuwa na matokeo ya aina gani, je, wapate kutarajia nini kutoka kwa shule hii?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaomba 10.5 mwaka huu, na Mungu akituongezea itakuwa vyema. Wazazi wakae nyumbani wakijua watoto watapita vizuri na wataendelea kwenda university.
Kwa hiyo una matumaini kwamba mtafanya vizuri?
Kabisa kabisa kabisa, nina matumaini kabisa tutafanya vizuri vile tunaomba 10.5, Mungu atatuongezea hata tupate 11.
Asante sana Bi Wanaswa.
Asante, asante.
Asante.
Thank you, thank you.
Naam. Matambo, huyo ni Bi Wanaswa, mkuu wa shule hii ya wasichana ya Moi Girls Eldoret, ambapo akiweza kusema kwamba wameweza kujiandaa vizuri na kuhakikisha kwamba ifikapo mwisho wa labda mwaka unaokuja wataandikisha matokeo ambayo ni ya kuridhisha. Vilevile tumeweza kuzunguka baadhi za shule katika kaunti hii ya Uasin Gishu na mitihani inaendelea bila bugdha wowote katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, licha ya barabara kuwa mbovu na kutokana na mvua ambayo imeendelea kunyesha kila kukicha, lakini wadau wa elimu wanasema kwamba mambo yanakwenda sambamba na jinsi ilivyoweza kupangwa. Matambo.
Naam, asante sana mkufunzi Elvis Kosgei. Mtazamaji, ni ripota wetu yule katika shule ya upili ya wasichana ya Moi kutoka Eldoret akiripoti moja kwa moja. Asante, tutakuja kwako, twajua unaendelea kubishabisha shule kadhaa wa kadhaa, utakuwa unatupatia ripoti zaidi.